لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wasia wake Allah subhanahu wa ta'ala, wasia ambao amewahusia watu wa mwanzo waliokuwa kabla yetu na akawahusia wale watakao kuja baada yake. Allah subhanahu wa ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad wasaina allazina utul kitaba min qablihim au min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, hakika tumewahusia wale ambao tumewapa kitabu, ahlul kitab, Mayahudi na Manaswala, wale waliokuwa kabla yenu nyinyi, wa iyyakum, na nyinyi pia tumewapeni usia, antaqullaha, juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao amewahusia wale waliokuwa kabla yetu sisi, na akatuhusia pia na sisi ya kwamba tunapaswa tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwogopa, tuwe katika toa yake Allah subhanahu wa ta'ala, tutekeleze yale ambayo ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na tukatazike juu ya yale ambayo ametukataza, na tushikamane na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakika ndiyo njia iliyonyooka, ndiyo njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akawaamrisha wale watakaofuata baada yake. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, maudhui yangu ambayo nimekusudia kuiwakilisha kwenu nyinyi siku ya leo katika Ijumaa hii ambayo ni ndani ya tarehe 9 katika mwezi wa Muharram, katika miongoni mwa miezi mitukufu, miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitukuza katika kitabu chake, nimekusudia ya kwamba niwahusieni kuhusiana na atamasuku bikitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nimekuhusieni au nimekusudia nikuhusieni juu ya kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ala fahmi salafil umma, juu ya ufahamu wa salafu salih, juu ya ufahamu wa wema waliotangulia wakiwa masahaba, tabi'in, atba'u tabi'in. Ndiyo njia yetu na ndiyo njia iliyonyooka na ndiyo njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisheni mpate kushikamana nayo. Hakika atakayekuwa ameshikamana na njia hii atakuwa ameshikamana na njia iliyokuwa imenyooka kabisa, njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma ilam rahimakumullah anna tamassaka bimanhaji salaf as-salih. Kisha tambueni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akurehemuni, Allah akuhurumie, uwe katika huruma zake Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba kushikamana na manhaji ya salaf, kushikamana na manhaji ya salafu salih huwa tariqun najah, ndiyo njia ya kuokoka, ndiyo njia ambayo utapata kuokoka enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wasabilul falah, Na ndiyo njia ya furaha, njia ya furaha enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, njia ya kufaulu. Wa unwanu al-ittiba'i sahih, na ni alama ya ufuataji uliokuwa sahihi. Mtu atakapokuwa ameshikamana na manhaji ya Mtume, manhaji ya masahaba, manhaji ya salaf, atambue ya kwamba hii ni alama ya ufuataji uliokuwa bora, ufuataji uliokuwa sahihi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika kitabu chake kitukufu, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema was-sabiquna al-awwalun. As-sabiq maana as-sabiq maana salaf, kwa sababu salaf kilugha ni as-sabiq wal mutaqaddim, ni yule aliyekutangulia na akawa mbele yako. Hiyo ndiyo maana ya salafu katika lugha, yule aliyekutangulia katika ubora, akakutangulia katika elimu, akakutangulia katika umri na akakutangulia katika mambo yako yote, ujue ni salafu kwako wewe. Na masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wametangulia katika kila kitu, wametangulia katika umri, wametangulia kuijua dini ya Allah, wametangulia katika ubora, wametangulia katika elimu. Basi ni salafu kwetu sisi, na kuna uwajibu wa kuwafuata wao na kushikamana na manhaji yao waliokuwa nayo ibadullah, yani waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akasema wasabiqun, na wale sabiqun as-salaf al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, wa mwanzo wale salaf waliotangulia wa mwanzo, min almuhajirina, katika muhajirina wale waliohama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakatoka katika mji wa Makka kuelekea mji wa Madina, wal ansar, na wale maansari waliomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ametokea katika mji wa Madina na masahaba zake, wale muhajirin wakawa wamewanusuru, wakawanusuru, wakamtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walladhina tabauhum biihsan, katika aya makundi mawili almuhajirina wal ansar, sisi hatumo kabisa, kwa sababu hawa ni wale waliohama pamoja na Mtume na hawa wakamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunakuja kupatikana wapi mpaka tukajinasibisha kwamba sisi ni salaf? Ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuatia wao hawa, na hawa ni salaf, na hawa ni salaf. Walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuatia wao kwa wema, radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia wao, Allah amewaridhia kunako kushikamana na ile manhaji ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah amewaridhia kwa yale ambayo wameshikamana nayo katika kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa salaf, radhiyallahu anhum wa radu anhu, na wao wamemridhia yeye Allah subhanahu wa ta'ala kunako yale malipo atakayowalipa, na wameridhia pia kunako ile njia ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakairidhia, wakashikamana nayo na wakaifuata. Yaani waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi hawa kwamba watakaa katika janna yake, janna ambayo inatiririka chini yake mito, wataishi humo milele madamu wameshikamana na njia ya haki, wameshikamana na njia ya salaf. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu, shikamane na njia ya salaf, shikamane na njia ya wema waliotangulia. Hakika ndiyo njia iliyokuwa bora, ndiyo njia aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala al-Imam al-Auza'i, na amesema al-Imam al-Auza'i, al-Imam al-Auza'i anasema rahimahullah, alayka bi athari salaf au min salaf, shikamaneni na lazimianeni kwako wewe na njia na athari ya salaf. Wa irafadaka an-nas, hata kama watakukataa watu wakakutenga watu, wewe shikamana na njia ya salaf, shikamana na manhaji ya salaf. Wa iyyaka wa arai ar-rijal, na jitahadharini na rai, jitahadharini na jiepusheni na rai za watu. Wa in zukhurfu, hata kama watakupambia hizo rai watu, wakakupambia kwa maneno mazuri mazuri. Unamuona mtu ana maneno yaliyokuwa mazuri, anayapamba maneno yake, mtu akakupambia kwa maneno yake hayo, akakupambia kwa maneno yake hayo, wewe shikamana na manhaji ya salaf. Usigulike kwa sababu ya kwamba mtu anasimama vizuri, anazungumza vizuri. Wewe shikamana na kitabu cha Allah, shikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala al-Imam Ahmad rahimahullah, Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullah anasema usulu sunnah indana, misingi ya sunna kwetu sisi, misingi ambayo tumeshikamana nayo, na hii misingi imewekwa baada ya watu kuhalifu misingi hiyo. Akasema ya kwamba atamassaku bima kana alayhi ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huu ndio msingi wetu. Msingi wetu sisi ahli sunnah wal jamaa as-salafiyin ni kushikamana na yale waliokuwa nayo salafu saleh, masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Kwa hiyo al-Imam Ahmad ibn Hanbal akaelezea miongoni mwa misingi yetu sisi ni kushikamana na manhaji iliyokuwa ya haki, manhaji ya masahaba, manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na salaf wa kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kiongozi wa masalaf ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwanzilishi wa masalaf wa madhhabu ya salaf ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kiongozi kusema kwamba kiongozi kama yalivyo makundi mengine, kwamba kila kundi lina kiongozi wake ambaye ni mwanzilishi wake. Sisi kiongozi wa manhaji hii ni Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ameipokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo manhaji ya haki na ndiyo amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, athabatu ala tariqi salaf, na kudhibiti juu ya njia ya salaf, najatu fi dunya wal akhirah, ni kuokoka katika hii dunia na akhira. Mtu atakayedhibiti akashikamana na manhaji ya salaf na njia ya salaf, atambue ya kwamba atakuwa ameokoka katika njia hii, katika dunia hii na huko akhira. Watu wanakuja wanaleta maneno kwa ajili ya kuchafua, baada ya kusema kwamba mtu atakapokuwa ameshikamana na manhaji ya salaf anaanza kusema kwamba tayari wameshaingia katika ulokole. Sio sawa. Haya sio sawa, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anazungumzia kuhusiana na iftiraq, makundi watakavyokuja kuokoka, akasema ya kwamba makundi 72 yote yataingia, umma wangu utagawanyika makundi 73. Makundi 72 yataingia motoni na kundi moja tu ndio litakalookoka. Akasema, wakamuuliza ni kundi gani hilo litakalookoka? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni lile litakalokuwa limeshikamana na yale niliyokuwa nayo mimi na masahaba zangu, yale ambayo nimeshikamana nayo mimi, wale watakaokuwa katika manhaji yangu mimi niliyokuwa nayo leo na manhaji waliokuwa nayo masahaba zangu, wale watakaoshikamana na akida niliyokuwa nayo mimi leo na wale masahaba zangu, na wale watakaokuwa wameshikamana na ibada ambazo nimeshikamana nazo mimi leo na ibada za masahaba zangu, hawa ndio watakaopata kuokoka. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tushikamane na manhaji ya Mtume, tushikamane na manhaji ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ndio Uislamu uliokuwa sahihi. Kwani al-Allama al-Sheikh al-Imam al-Barbahari rahimahullah wakati anazungumza kuhusiana na Uislamu akautafsiri ya kwamba Uislamu ndio sunna, Uislamu ndio sunna na sunna ndio Uislamu, Uislamu ndio salaf na salaf ndio Uislamu. Kwa hiyo mtu atakayeshikamana na usalaf atambue ya kwamba atakuwa ameshikamana na Uislamu, na yule atakayeuacha Uislamu basi atakuwa ameachana na manhaj, na atakayeachana na manhaj ya salaf basi ameachana na Uislamu. Kwani Uislamu uliokuwa sahihi ni wewe kushikamana na yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Na fattaqullaha ibadallah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, watamassaku bil aqida as-sahiha, na shikamaneni na akida iliyokuwa sahihi, wal manhaj salaf, na shikamaneni na manhaj ya salaf alqawi iliyonyooka, manhaj ya salaf iliyonyooka. Wabtaidu anitalawun, na jiweke mbali na kubadilika badilika. Mara leo upo katika usalaf, kesho upo katika uhizbi, kesho kutwa upo katika bid'a, kesho wewe unaonekana katika usalafi, leo unaonekana katika bid'a, katika maulidi, katika nini. Shikamana na njia iliyokuwa ya sawa, shikamana na usalafi wa sawa sawa, kun salafia ala aljada, shikamana kuwa salafi wa sawa sawa katika njia iliyokuwa ya sawa sawa. Usikubali kuiuza dini yako kwa sababu ya thamani ndogo. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, usikubali kuwa mtalawun, kuwa na rangi mbili, mara uko upo na uko upo. Ukiwa kwa salaf, ukiwa kwa masalaf unajionyesha kwamba wewe ni salaf, ukiwa kwa mahizbi unaonekana wewe ni hizbi, ukiwa kwa watu wa bid'a unaonekana ni mtu wa bid'a. Unaficha bid'a yako ndani ya moyo wako na unadhihirisha usalafi wa idea yako, unaonekana kama salaf fulani, lakini ndani ya moyo wako wewe ni hizbi, ndani ya moyo wako wewe ni mtu wa bid'a. Kwa hiyo shikamana na njia iliyokuwa ya sawa, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakunu sariha fi dinikum, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ya ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna tamassakna bimanhaji salaf, inna tamassakna bimanhaji salaf la yakunu bil aqwali wash-sha'arat. Hakika kushikamana kwetu sisi kwa manhaji ya salafi hakui kwa maneno maneno tu, kwamba mimi ni salafi, au kwa alama kwamba mimi unaona mimi nina ndevu bwana, au unaniona mimi nakata suruali, au unaniona mimi navaa niqab. Sio hiyo. Kuwa salafi haki sasa, kuwa ni mwenye kufuata manhaji ya salaf sahihi, dhibiti katika haki, wasabatu ala alhaqi, dhibiti juu ya haki, dhibiti katika manhaji ya salaf, na kuwa na subira juu ya maudhi utakayokutana nayo, kwa sababu wewe ukishikamana na njia hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam lazima ukutane na maudhi mbalimbali, lazima unyoshewe vidole, lazima utukanwe, lazima uitwe majina mbalimbali. Dhibiti katika haki, kuwa na subira juu ya maudhi utakayokutana nayo. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatakudhibitisha na utakuwa ni mwenye kudhibiti katika kauli yako hapa duniani na huko akhera na kaburini pia. Qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innahu man ya'ash minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika yule atakayeishi miongoni mwenu nini umri uliokuwa mrefu, mtaziona ikhtilafu mbalimbali, watu watatofautiana, makundi mbalimbali yatajazana, yote yatakuwa yanadai katika Uislamu. Kila mmoja anasema mimi ni Muislamu, tena ni katika Uislamu uliokuwa sahihi, kila mmoja. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliacha hivyo hivyo, akasema fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin. Basi mtakapoziona hizi ikhtilafu mbalimbali, watu wamehtilafiana, watu wametofautiana, huyu yuko kundi fulani na huyu yuko kundi fulani, kila mmoja anadai kwamba yupo katika haki. Kulli yada annahu wasla li Laila wa Laila la tukiru lahu midak. Kila anayedai anadai kwamba yeye ana mafungamano na Laila. Laila ni binti mzuri, binti mzuri katika kijiji. Huko Waarabu wanatumia hili neno hili, binti mzuri. Sasa kila mmoja anasema Laila huyu wangu, Laila wangu, Laila wangu. Lakini Laila akiulizwa anasema wala hata mimi simjui, simjui kabisa. Hivyo hivyo kila anayedai katika Uislamu kwamba mimi nipo katika Uislamu wa haki, Uislamu aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ukiuliza Uislamu unamkataa kwa sababu ya yale aliyokuwa ameshikamana nayo, unamkataa kabisa. Hivyo hivyo hata Firaun alikuwa akidai ya kwamba yeye ni Mungu wa juu, ana rabbukumul a'la, anasema mimi ndiye Mola wenu wa juu. Je, yale madai yake Firaun tutakubaliana nayo? Tuwezi tukakubaliana nayo. Tunamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola wetu aliye kwa juu. Hivyo hivyo na kila atakayekuja kudai ya kwamba yupo katika manhaji ya haki lakini amekhalifu manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na amekhalifu manhaji ya masahaba, atambue ya kwamba huyu ni madai tu, hana madai ya kwamba yeye ni katika ahli sunna, hali ya kuwa si ahli sunna wal jamaa. Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, shikamaneni na sunna, shikamaneni na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna za salafu saleh. Qala Sufyan Thauri, Sufyan Thauri anasema istausu bi ahli sunnati khaira, wausieni watu wa sunna khairi, wausieni watu wa sunna khairi, fa innahum ghuraba, hakika wao hawa ni wageni, hawa ni wageni ahli sunnati wal jamaa salafiyin. Wao kila siku ni wageni, wanaonekana ni wageni, wamekuja na mambo mapya. Imam Sufyan Ath-Thawri anasema wausieni khairi, hawa ni wageni hawa. Ndio maana nyinyi mkishikamana na njia iliyokuwa ya kweli, mnaanza kuitwa majina mbalimbali, mnabadikiziwa majina mbalimbali, mara salafia jadida, mara mawahabi, mara nini. Haya ndiyo majina ambayo utakayoitwa kwa sababu wewe umeshikamana na njia iliyokuwa ya sawa. Qala sallallahu alaihi wasallam, bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghuraba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Uislamu ulianza hali ya kuwa ni mgeni na utarudi ukiwa ni mgeni. Uislamu ulianza ukiwa ni mgeni na utakuja kurudi hali ya kuwa ni mgeni kama ulivyoanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam analingania, anaanza kuwalingania watu, anawaita waje katika kalima tauhidi. Watu wanasema ametuletea mambo mapya, anataka tuiache dini waliokuwa nayo mababu zetu, tuingie katika dini yake. Hivyo hivyo ukaonekana mgeni, na ndivyo hivyo utakapokuwa umeshikamana na njia ya haki, ukaona walingania watu katika haki, watu watakuona wewe ni mtu mgeni, umeleta mambo mapya. Kama kawaida ndivyo asili ilivyo, wewe utaonekana mgeni. Kwa hiyo kubali kushikamana na manhaj, kubali uite wewe umekuwa mgeni, kama watakuwa na kusudia ugeni aliyousemea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba bada alislamu ghariban fasayaudu ghariban, fa na'am nahnu ghuraba, sisi ni maghuraba. Na Mtume Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana aliposema fatuba lilghuraba, pepo na mafanikio ni kwa wale watakao kuwa wageni kipindi hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa ni nani hao? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alladhina yaslihuna idha fasada an-nas, ni wale watakao kuwa wakitengeneza pale walipoharibu watu. Watu wameharibu, wameingiza bid'a katika dini, wameingiza khulafati katika dini, wameingiza hizbia katika dini. Wao wakaja wakatengeneza, wakasema haki ni hii, usawa ni huu. Wao wakaonekana ni wageni katika kipindi hicho. Na mgeni salafi anakuwa anaonekana atakapokuwa ameshikamana na dini kama vile ameshikamana na kaa la moto. Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo bishara njema kwenu nini? Kubaki katika njia iliyokuwa ya sawa. Nimalizie hotuba yangu kwa kuhusieni enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na mwezi huu tuliokuwa nao. Kwa ufupi, mwezi tuliokuwa nao ni Muharram, ni katika miezi mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kwa utukufu wake ndani ya kitabu chake. Na leo ni siku ya Taasua, siku ya 9 ya tarehe 9 ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba laiti kama nitabaki mwaka mwingine basi nitafunga siku ya 9 na 10, kwa sababu siku ya 10 ambayo ni kesho ni siku ya Ashura, siku iliyokuwa bora, siku iliyokuwa bora. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza juu ya saumu ambayo inapatikana siku ya Ashura ambayo ndiyo kesho. Amesema saumu iliyokuwa bora baada ya Ramadhani ni saumu ya mwezi wa Muharram ambayo ndio siku ya kesho, siku ya Ashura. Kwa hiyo enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuhusieni hii funga isitupite, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema ya kwamba nadhania yule atakayefunga funga hii, nadhania kwamba atafutiwa madhambi na Allah Subhanahu wa Ta'ala.